Zuchu akutana na kitu kizito sana, na hii ni baada ya Diamond Platnumz kwa siku ya leo kuweza kuingia kwenye peji yake pale ya Instagram, kipande cha Insta Live, kuweza kuengage na watu wake mbalimbali, kwa sababu ni moja kati ya eneo ambalo always wasanii wengi wanapenda kulitumia na watu tofauti tofauti pia wanapenda kulitumia kuweza kujiconnect na watu wao ambao wamekuwa wakiwafuatilia kwa kipindi cha muda mrefu. So baada ya kuingia pale Insta Live ameweza kuongea vitu ambavyo vimeweza ku make headline kwa watu wengi na kuweza kuwashangaza pia watu wengi sana, kwa sababu ni vitu ambavyo hakuexpect kuweza kuviongea kwa asilimia kubwa, na watu wengi pia hawakudhania kwamba anaweza kaongea vitu kama hivyo. Na hii ni baada tu ya Diamond Platnumz bwana kuanza kuweka wazi kwamba anahitaji kuweza kurudisha mapenzi yake upya kwa Tanasha Donna ambaye alishaikuwa ni mpenzi wake, lakini pia ni mzazi mwenzie, kwa sababu ana mtoto ambaye anaitwa Nasibu. Na hii imekuwa kama ni mpango ambao umepangwa kwa kipindi cha muda mrefu, lakini pia umekuwa ukitekelezwa taratibu taratibu, kwa sababu hivi karibuni tumeweza kumuona Tanasha Donna akitoka Uganda akija hapa Tanzania na kuweza kufanya makazi yake pia hapa Tanzania, kwa sababu anahitaji kuwa karibu na familia, nikimzungumzia familia ya Diamond Platnumz, lakini pia na mtoto wake, kwa sababu mtoto wake ameweza kuhamishwa kutoka kule Uganda na kuletwa hapa Tanzania na kuanza kusoma hapa Tanzania. So ni moja kati ya dalili ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba huu ni mpango ambao ulipangwa kwa kipindi cha muda mrefu na ni kamkakati fulani ambacho Diamond Platnumz bwana amekatengeneza ili kuhakikisha kwamba basi anaweka mambo sawa na mwisho wa siku aweze kurejea katika deep mapenzi makubwa sana na Tanasha. Na hizi dalili pia zimeweza kuonekana kwa kipindi cha muda mrefu sana, kwa sababu mamake na Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye ana appreciate sana akimwona Diamond Platnumz akiwa yuko na Tanasha kulinganisha na watu wengine ambao wameshaikuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Mama Diamond Platnumz bwana ameweza kuonekana kwamba ni mtu ambaye anapenda sana kuweza kumuona Diamond Platnumz akiwa yuko na Tanasha Donna, lakini pia mtoto ambao wamempata, nikimzungumzia Naseeb Junior, amekuwa akipewa upendo mkubwa sana na mama yake na Diamond Platnumz, lakini pia na Diamond Platnumz. Na hizo ni dalili ambazo zinaonyesha kwamba Diamond Platnumz bwana amemiss vile vitu ambavyo alikuwa anapewa na Tanasha ambavyo kwa asilimia kubwa sana basi hawezi kuvipata kwa watu wengine kama vile alivyokuwa yuko kwenye mahusiano na Zari the Boss Lady, lakini pia Hamisa Mobetto na hata kwa Zuchu. Inaonekana kwamba Tanasha yuko ni mtu fulani hivi ambaye ana vitu vya kiutofauti zaidi kulinganisha na wanawake wengine, na kitu kikubwa ambacho Diamond Platnumz huwa anakikubali sana kwa Tanasha ni ule upole, au sio bana, na mambo yake ambayo huwa anayafanya. Ni mtu fulani ambaye ni low key sana, mtu ambaye hapendi kuingia sana kwenye mitandao ya kijamii na sio mtu wa kuongea sana kama wanawake tofauti tofauti ambao amekuwa akitumia social media kuweza kuongea sana ila kwa Tanasha amekuwa ni mtu ambaye ni low key sana, ni mtu ambaye always mpaka aingie Instagram live kuweza kuongea vitu, kuweza kulopoka vitu mbalimbali. Basi hapo amefikia extent ambayo amekerekwa sana, na hicho sio tabia yake, na ni moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akipenda sana kutoka kwa Tanasha, kwa sababu ni moja kati ya mwanamke ambaye anaonekana ni matured enough, yani amekuwa kwa asilimia kubwa sana, na kwamba amekuwa ni kitu hicho ambacho kimekuwa ni dalili pia kwamba amekuwa ni mtu ambaye anafanya maamuzi kwa wakati sahihi, lakini pia amekuwa akifanya vitu vyake kwa ukimya sana na usiri sana, na hivyo ni vitu ambavyo kwa Diamond Platnumz bwana amekuwa akivimisi, kwa sababu wanawake ambao ameshaikuwa nao kama mwanamke ambaye yuko naye saizi Zuchu, ameonekana kwamba ni mtu ambaye always ambaye still bado kama ni young, lakini pia anaendelea kukua. So kuna vitu ambavyo anavifanya vinakuwa havimfurahishi Diamond Platnumz na kumvutia kama ambavyo akiwepo na Tanasha. Na hata pia Zuchu pia naye ameweza kuona pia hizi dalili kwamba kuna namna fulani hivi ambavyo anakuwa anakosa ile respect kutoka kwa Diamond Platnumz pindi tu Tanasha alipoweza kuja hapa Tanzania, lakini pia mtoto wao alipoweza kuja hapa Tanzania, nikimzungumzia Naseeb Junior. Kuna upendo mkubwa sana ambao unaoneshwa kwa Tanasha na mtoto wake, lakini pia sio kwa Zuchu, kwa sababu Zuchu still wamekaa na Diamond kwa kipindi cha muda mrefu katika mahusiano, lakini bado hawajapata mtoto, hawajapata kitu chochote ambacho kitaweza kuonesha kwamba kweli Zuchu yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz, zaidi ya maneno tu yale kwamba nakupenda, party na vitu kama hivyo. Lakini kwa Tanasha lazima apewe ule upendo mkubwa kwa sababu yuko na mtoto wake, au nikimzungumzia Naseeb Junior ambaye mtoto ambaye anapendwa sana na mama yake na Diamond Platnumz, lakini pia na Diamond Platnumz. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video. Imekuwa pia ni surprise kubwa sana kwa Zuchu kwa sababu Zuchu bana hajakubali kuweza kuona kitu hicho, na amekuwa akipinga pia kwa kipindi cha muda mrefu kuweza kuona kwamba penzi lake ambalo alikuwa analipigania kwa asilimia kubwa sana linaenda kupotea, kwa sababu Diamond Platnumz bwana amekuwa ni msaada mkubwa sana kwa Zuchu kuanzia kwenye kazi ambazo anazifanya, lakini pia ndiyo ambaye amemsababisha pia kuweza kumleta katika record label ya Wasafi ambayo ni record label kubwa sana na inayofanya vizuri pia nchini Tanzania, lakini pia Afrika katika kuzalisha vipaji na kutoa mziki mzuri kwa watu wengi na kuwafanya waburudike. So Zuchu hajakubali kuweza kumwacha Diamond Platnumz na kuweza kufanya vitu vingine. Kitu ambacho anakipigania ni kuhakikisha kwamba anahakikisha basi Diamond Platnumz atabaki mikononi mwake. Ndio maana tumeona kwamba kuna dalili ya kutokea ugomvi mkubwa sana baina ya Tanasha Donna na Zuchu, kwa sababu wote wanakuwa wanapambania kuweza kupata penzi kutoka kwa mtu mmoja, nikimzungumzia Diamond Platnumz, ambacho ni kitu ambacho kiukweli basi waga inakuwaga changamoto sana kwa wanawake wengi, lakini pia hata kwa wanaume kuweza kuona kwamba mpenzi wako anakuwepo anahitaji kuweza kushare na mpenzi mwingine. So inakuwa ni kama vile ugomvi fulani hivi, ni cold war fulani hivi ya kimya kimya ambayo kiukweli waga inazua mambo mengi sana, na mwisho wa siku pia ugomvi mkubwa unaweza ukatokea baina yao hawa wawili na ukaleta tafrani pia hata katika familia ya Diamond Platnumz. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Still Diamond Platnumz ameendelea kuweka ule msimamo wake kwamba anahitaji kuendelea kuwa na mahusiano na Tanasha kwa sababu Tanasha ameonekana kwamba ni mwanamke ambaye ni sahihi kwake na alifanya makosa kuweza kuachana naye, lakini pia lengo la pili kuweza kuwa na Tanasha kwa sababu yuko na mtoto wake ambaye anaitwa Naseeb Junior, so anahitaji kuweza kucreate bond tena ambayo itamfanya mtoto wao aweze kuenjoy yale maisha ambayo ya ndoto yao kwa kipindi cha muda mrefu, kwa sababu mtoto akikaa mbali sana na familia sometimes pia inaweza kuathiri pia katika mfumo wake wa akili na kuweza kuhisi kwamba kuna namna ambavyo hajatendewa haki kwa 100%, japokuwa baba ana pesa na vitu kama hivyo, so anahitaji kuweza kumpa upendo kwa pamoja. Ndio maana ameweza kutoka Uganda na kuweza kumleta hapa Tanzania na kuweza kumpeleka shule pia hapa hapa Tanzania aweze kusoma na vitu kama hivyo. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.